Sasa uwezi kumzuia unapokuwa na sifa za kuzuia zuia sana wachezaji. Sawa eh? Kwa kuzuia sana wachezaji, hii inapelekea wachezaji wengine wanaogopa kuja, hasa wenye wale ule umri ambao wanahitaji kusonga mbele, kwa sababu kuna baadhi ya wachezaji wanaangalia pesa, lakini kuna baadhi ya wachezaji wanaangalia wanataka waende mbele zaidi. Sasa wewe unapomzuia afu uwezo wa kumlipa kile kiwango anachoenda kulipwa. Let's say labda Inonga anatakiwa akalipwe milioni 80. Simba uwezo wa kumlipa mchezaji milioni 80 kwa sasa bado hatujafikia huko. Level yetu kwenye 40 30 kushuka wapi? Chini. Sasa inapotokea ofa kama hiyo, wewe ukimzuia kwa sababu ana mkataba, ataendelea kutumikia mkataba wako mpaka amalize ili aondoke, lakini tayari ushaweka kipingamizi kwa wachezaji wengine. Mchezaji kaja, kwani Inonga sikakulia hapa hapa? Si alikuwa wapi? Si alikuwa DC Motema Pembe, Simba amemchukua. DC Motema Pembe aliitwa timu ya taifa, ina maana hajaitwa, ina maana amekuja kukulia wapi? Simba. Simba ndio ilofanya nini? Iliyotengeneza profile ya nini? Ya Inonga. Kwa hiyo atakuja wengine watatengenezwa profile zao. Kwa mfano Shemalon Shondo, sasa hivi unapomzungumzia Shemalon Shondo, tayari ameshakuwa ana profile ya nini? Ya kucheza na timu kubwa kama kina Wydad nani nani, na robo finali yupo hapo anafanya anakwenda kashacheza African Football League. Kwa hiyo profile yake inakuwa. Kwa hiyo unapokuwa na mchezaji kama Shemalon Shondo, Inonga akiondoka, Shondo anaweza akafanya nini? Akaziba nafasi ya Inonga, akaletwa mtu mwingine ambaye anawezekana akawa half to half, half mental ability, half physical, akaja akacheza na nani? Na Enock Inonga. Alafu kuna mtoto pale anaitwa nani? Kazi. Kwani Baka akatokea wapi? Ibrahim Bacca. Sikatoka visiwani. Tena amekuja ule Yanga wamemsajili milioni 3. Amekuja wamemdharau dharau, kakaa benchi ule mwaka mzima. Mwisho wa siku Nasreddine Nabi kocha bora, umeona kocha mwenye akili nyingi, akaja akamconvert, tayari mtoto yule pale sasa hivi ndio tegemeo la taifa. Unapozungumzia wachezaji 30 wa timu ya taifa, ukifumba ukifumbua, lazima mtu wa kwanza umuite nani? Ibrahim Bacca ndio beki bora. Kwa hiyo hata hawa kina Kazi hao wanaweza wakiaminiwa. Yaani ukaze mimi namuona ni Baka, nani ni Baka mtupu na ni Enock Inonga mtupu.
Bana Hega, tutaongea mengi lakini kesho kutwa unakutana na mfupa mgumu Azam Sports, I mean Azam Football Club. Michezo kadhaa hapa nyuma ameonekana akikusumbua sana na umeonekana ukidondosha alama ukikutana naye. Kesho kutwa vipi hapo I mean Mwanza?
Ni maneno ya watu tu kwamba Azam mfupa mgumu, Azam ametusumbua, hajatusumbua. Azam katika hii misimu miwili aliochukua, kwanza wakati sisi tunachukua misimu minne, Azam tulimzidi mara 8 katika kumfunga. Umeelewa? Yaani sisi ndio tumemfunga zaidi. Ana miaka 7. Azam ndio goli lile la Dube ndio anakuja kufanya nini? Kuifunga Simba. Sasa hiyo timu hiyo utasema inakusumbua. Yaani goli moja la Dube na ile FA, yaani kwenye ligi katufunga mara moja na kwenye FA mara moja. Mechi zilizobakia sare, hii misimu miwili anayochukua nini? Yanga. Lakini ile misimu tuliochukua sisi minne yote Azam tulikuwa tunamgonga tu. Umeelewa? Kwa hiyo Azam mimi sioni timu ya kuisumbua Simba. Isipokuwa Simba ilipitia katika kipindi cha mpito, ndio Azam akaja akapata matokeo. Na wakati anapata matokeo, angalia kikosi chetu, Kanuti hayupo, Chama alikuwa, wote walikuwa majeruhi. Kwa ndio maana Azam akateka advantage, akaja akafanya nini? Akatufunga. Lakini mwisho wa siku Azam tuna hasira naye na atakijua kwamba kikosi cha Simba na Benchika ni mwalimu wa aina gani.
Mmekuwa mnaongeza watu kwenye madirisha ya usajili, lakini kuna watu mnao pale.